Kesi ya uchochezi inayokabili viongozi tisa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo (CHADEMA), akiwamo mwenyekiti wake Freeman Mbowe, imeendelea leo katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu, Dar es Salaam, ambapo shahidi wa nane ambaye ni mkuu wa upelelezi wilaya ya kipolisi Mbagala Bernard Nyambari ametoa ushahidi wake. Akiwa mahakamani hapo ameeleza mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jinsi alivyoweza kuchunguza tukio na kubaini sababu za wafuasi wa CHADEMA na viongozi wao kufanya maandamano kutokea viwanja vya Buibui hadi eneo la Mkwajuni. Shahidi huyo ambaye cheo chake ni mrakibu wa jeshi la polisi ametoa ushahidi wake mbele ya hakimu mkazi mkuu Thomas Simba, na kabla ya kuwa na cheo hicho alikuwa akifanya kazi katika mkoa wa kipolisi Kinondoni. Wakati akitoa ushahidi wake alikuwa akiongozwa na wakili wa serikali Dr. Zainab Mango, na akitoa ushahidi wake ameeleza kuwa anachokumbuka mnamo Februari 16, 2018 ni pale alipopigiwa simu na mkuu wa upelelezi mkoa wa kipolisi Kinondoni kwa ajili ya kwenda kufanya upelelezi wa watu waliokuwa wakiandamana, na ndipo alifanya hivyo na akakutana nao eneo la Mkwajuni. Kwa upande wake wakili wa utetezi Peter Kibatala alimhoji mambo mbalimbali yakiwemo masuala ya aina ya mavazi ya kiraia wanayopaswa kuvaa, ambapo alimjibu mpelelezi huyo alidai ni aina yoyote. Viongozi hao wa CHADEMA wakiwemo Esther Matiko, Esther Bulaya, Peter Msigwa, John Mnyika na viongozi wengine wanakabiliwa na kesi ya jinai namba 122 ya mwaka 2018 ikiwa na mashtaka 13 likiwemo la kufanya maandamano yasiyokuwa na kibali. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Mimi ni Abdallah Nganzi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.